Gazeti la The Standard, Deputy President aims wisdom jib at Ruto in defining week. Unajua ile chanjo ambayo watu wanapata. Hasa naibu rais ati kwamba hilo ndio ombi lake kwamba rais atapata chanjo ya hekima. Anasema ninachohitaji ni rais kupata hekima vizuri tu katika maamuzi yake na katika shughuli zake za kuliendeleza taifa hili. Ni katika gazeti la The Standard. Namwombea rais apate hekima ya kutosha anapoendeleza majukumu yake ya kuliongoza taifa hili. Namwombea rais apate hekima ya kutosha anapoendeleza shughuli zake katika taifa hili. Ndio matamshi ya naibu rais ambaye sasa hivi bado yanamwandama masaibu ya kung'atuliwa mamlakani kupitia kwa bunge la kitaifa na lile bunge la seneti. Kumbuka hii ni wiki ambayo tutakuwa tunasubiri mambo mengi sana. Naibu rais mteule Kithure Kindiki, Profesa Kithure Kindiki, tuone kama ataweza kuapishwa wiki hii ili aendeleze majukumu yake rasmi kama naibu rais. Kwa hiyo ni wiki ambayo tunasubiri kuona hali ni wiki ambayo tunasubiri kuona maamuzi ya mahakama na kuona hali itakuwa vipi kama taifa. Ila kwa sasa alipozungumza naibu rais aliyebanduliwa mamlakani, amesema anamuombea Rais Ruto hekima, apate hekima katika kipindi hiki kigumu. Ama kweli ni kigumu. Twende katika ukurasa wa 9 gazeti la The Standard. Na hisi kuna taarifa ambazo zitakufaa msikilizaji. Wamezungumza viongozi wa upande wa ODM, wamesema pendekezo la kuongeza muda wa uongozi kwa viongozi wetu hatutaruhusu hata kidogo. Unajua kuna ile bill ambayo ililetwa na Nandi Senator Samson Cherargei ambayo inapendekeza kwamba kutakuwepo na ama waongezewe muda wa kuongoza rais, senators pamoja na wabunge, pamoja na governors, MCAs. Kwanza kule kwa rais, kuja kwa governors, kuja kwa senators, kuja kwa MCAs, eti waongezewe muda wa kuhudumu kutoka kwa miaka 5 kwenda kwa miaka 7. Ni pendekezo tu ambalo limeletwa na huyu seneta wa Nandi. Wana ODM wakiongozwa na katibu mkuu Secretary General Edwin Sifuna amesema hatutaruhusu kabisa hilo litokee, manake huko kutakuwa ni kuwakandamiza Wakenya. Ni gazeti la The Standard ukurasa wa 9, na amesema atazungumza na viongozi ama wabunge ambao wako katika upande wa ODM ili hili likiletwa bungeni liangushwe asubuhi na mapema. Edwin Sifuna amezungumza. Ukurasa wa 10 na 11, yale tuliyazungumzia ni heko kwa wanafunzi wetu wakati wanaanza mtihani wao wa KPSEA na wale wanaoendelea na mtihani wao wa kidato cha 4. Lakini sasa watu wazazi wanasema jamani, miezi miwili watoto watakuwa nyumbani, tutafanya nini nao? Wazazi hapo nawaonaga tu na sisemi kitu. Ati jamani, unajua shule zinafunguliwa tarehe 7 Januari. Shule zinafunguliwa tarehe 7 Januari. Kwa hiyo mko na watoto nyumbani kwa miezi miwili. Kwani hamtaki kukaa na watoto nyumbani wazazi? Kwani mnatakaje? Si ni watoto wenu? Ni wenu. Walimu wanasaidia tu pale ambapo wanaweza. Lakini ni wenu jamani. Ati wazazi wanauliza, he, what will we do with our kids hii long holidays? Mtawafunza, mtawaelekeza, mtawapa ushauri, mtawakomaza. Tumeelewana? Mnauliza mtafanya nini nao? Melody Sinzore nimewasaidia. Mtawafunza masuala ya kijamii, mtawafunza tamaduni zenu, mtawafunza heshima, mtawafunza ndoa, mtawafunza chochote kile, mtawaelekeza, mtawapa mwongozo, mtakwenda nao katika maeneo sehemu za dini. Kama nyinyi ni Waislamu mtakwenda msikitini, kama nyinyi ni Wakristo mtakwenda kanisani. Mtaangalia talanta zao ni zipi, mtazikuza, mtaongea nao, mtakuwa karibu nao. Gazeti la Daily Nation, Our Turn to Eat ndo kichwa ambacho kimepewa gazeti hili la Daily Nation. Our turn to eat ni muda wetu wa kula, tena kula sana. Kulingana na gazeti la Daily Nation unaambiwa kwamba japo kwamba hairuhusiwi kwa wale ambao labda ni viongozi wa kiserikali ama wahusika wao wa karibu kupata shughuli, kupata tenders za kiserikali, kwamba hilo halijaonekana ama halijatokea, kwamba katika serikali hii kuna viongozi ambao wako na ukaribu sana na serikali, kuna viongozi wa kiserikali, kuna family members zao labda wake ama waume ambao wanapata zabuni za kiserikali kinyume na inavyopaswa kuwa. Ukiangalia gazeti hili wamebandikwa majina wale ambao wako na kampuni zao na hizo kampuni zimepata zabuni za kiserikali ambavyo kwa njia ambayo haipaswi, ama hata kama walipata zabuni kwa njia halali haipasi kuwa hivyo. Unataka kujua ni kina nani na kampuni ni zipi? Jipatie gazeti lako la Daily Nation. Katika ukurasa wa kwanza kabisa taarifa hizo zimechapishwa, alafu humo ndani ukurasa wa pili na watatu taarifa hizo zimeelekezwa vizuri. Ukurasa ni wa 6, amezungumza rafiki yangu huyu jamani, mkuu Douglas Kanja. Good morning sir.
Ni IG, ukipenda jenerali mkuu wa polisi, Mkuu Douglas Kanja amesema atakabiliana na wale ambao wanaendeleza biashara ya mihadarati katika taifa hili kisawasawa. Amesema I'm coming for you. Drug lords, I am coming for you. Inspector General wa polisi Douglas Kanja amesema wale ambao mnahusika katika mihadarati, your days are numbered. ODM yategea minofu, ndo taarifa kuu katika gazeti la Taifa Leo. Utamu
Radio Citizen.